We can read together. One, two, three, go. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In the service, in the first service, our sister sang a song which says, "Our God is holy." Bwana Yesu asifiwe. It's a simple song we can still sing together. It goes like, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Wewe, we are referring to our God. Bwana Yesu asifiwe. The one tells our God is holy, so we have to be holy. Bwana Yesu asifiwe. Si mtoto hufanana babake, ama? Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona ana tabia zingine unaanza kushuku huyu mtoto, si ndio? So mtoto anafanana babake. And by that, God is calling us to be holy. Bwana Yesu asifiwe. So we are going, that was just our foundation. We are going to read Galatians 5:16 to 26. I'm going to read. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Now the works of the flesh are evident, which are, you can underline this one and examine yourself and see whether you lie anywhere. Bwana Yesu asifiwe. Now the works of the flesh are evident, which are adultery, Now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murderers, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. Bwana Yesu asifiwe. And as we have said, our God is holy, and there is a way He wants us to live. Bwana Yesu asifiwe. As we said in the first service, we said when Jesus was ascending to heaven, He told His disciples, "I will not leave you as orphans. I will send the Holy Spirit, which to you will be a teacher." And we said The way. Bwana Yesu asifiwe. Now, as the word is saying here, if we are led by the Spirit, to live according to Spirit. Bwana Yesu asifiwe. If we are being guided by the Spirit, to live according to the guidance of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. We are seeing the fruits of the flesh, matunda ya mwili, the likes of fornication to the unmarried, fornication. Bwana Yesu asifiwe. Adultery to the married, mipango ya kando na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. God is warning us against these things because as we have read in Hebrews 12:14, because our God is holy, we are supposed to be holy, of which without that holiness we will not see God. Bwana Yesu asifiwe. So God is warning us to live with peace, to love each other, to lay aside every weight, weight of sin, weight of hatred, jealousy. Hufurahi jirani yako akiendelea, jealousy. Bwana Yesu asifiwe. Divisions. Where there is peace, your work is just to bring differences. Unaanza kusema, "Unajua huyu anakuanga." Bwana Yesu asifiwe. Unamuonanga akifanya aje? Unaonanga akitembea aje? We are called to be peacemakers. Bwana Yesu asifiwe. In our homes, God is calling us to be peacemakers. Angalia kama siku hizi watu wenye wako kwa familia ndo wanauana. Mama anaua baba, anaua, anamalizia na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yet the word tells us that the church begins at home. So, kama hizo ndo familia tuko nazo, kanisa nako nayo iko aje? Bwana Yesu asifiwe. If where you come from there is no peace, how is the church? Bwana Yesu asifiwe. There is that song Mwalimu like singing. Baba ni bishop, mama ni, Bwana Yesu asifiwe. Mama ni mchungaji na watoto ni, sasa mchungaji anakuwa bishop na anamalizia wainjilisti. Surely, where are we going? Na tunasema tumeokoka. Kanisa tunaenda kila siku. Bwana Yesu asifiwe. So God is warning us against these things. So kama kwako hakuna amani, enda tengeneza mambo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. We don't know the hour or the day. Jesus is coming soon. Hold what you have tightly. Usije ukanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. It will be a big loss. Bwana Yesu asifiwe. To serve God or to come to church, to spend all this time in church, then at last you lose eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa tu ni kama tu ulienda ukaingiana na dunia na ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. So, tuangalie the way we are running our race of faith. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema in 1 Corinthians 9:24 to 27. Paul is saying, "Do you not know that in a race all the runners run, but only one receives the prize? So run that you may obtain it. Every athlete exercises self-control in all things. They do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable. So I do not run aimlessly. I do not box as one beating the air. But I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself should be disqualified." Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema anaangalia namna anakimbia. Hii wiki tumekuwa tukiwatch mbio zenye zimekuwa zikiendelea huko Tokyo. We have seen kina Emmanuel Korir. Mliona venye alifurahia venye alipata gold? Imagine that happiness when we see our Lord Jesus Christ. What a great joy. Bwana Yesu asifiwe. But this joy, we will enjoy it when we walk according to the ways of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hao wakimbiaji, kuna wenye wanakuwa kila mtu amepewa laini yake. So ukikimbia alongside your line, ama ukiiba line in a layman language, unakuwa disqualified. Bwana Yesu asifiwe. So I, as also Christian, Can also be disqualified. How? Tukikaa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kanisani, tutahubiriwa, tunaambiwa receive, tunasema we receive, but we are not walking in the ways of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Uta receive na iishie hapo, because our Lord is holy. Na yani, nothing unholy can come near him. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye, utaenda ufanye usherati na ukuje kwa kanisa useme, "I receive." Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye, utakasirikia jirani yako. Then you come to church, unaambiwa receive, unasema, "I receive in Jesus' name." What are you receiving? Bwana Yesu asifiwe. You can't see your brother. You cannot see face to face with your brother. You hate your brother. As the word is telling us in John, 1 John 4:20. You can't say that you love God, yet you hate your brother. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu mgani unasema unampenda? Ni yule tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Why are we silent? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. The gate to heaven is very narrow. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut, wapendwa. Hakuna shortcut, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. What do we fill our hearts with? Bwana Yesu asifiwe. I like this song yenye kwaya huimba. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Unalinda moyo wako kweli? Kwaya, mnatuimbia hiyo song, mnaimba kila Sunday. Mioyo yenu mmelinda? Isikuwe tu ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe ni program. Put these things into practice. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ni hasara gani hii miaka yote, mama, umekuwa hapo ukituhubiria, alafu umeishia njiani. What a loss. Bwana Yesu asifiwe. Imagine because of just failing to exercise love. Bwana Yesu asifiwe. Just failing to do your duties as a Christian. Love your neighbor as you love yourself. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza tembea umerarukiwa. Kuna nguo mingi umejaza kwa cabinet. Umeona mtu ako na hitaji, hutaki kumgawa. You want to maintain your class. Wewe baba yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, it's like that. Let's examine ourselves. Tujiangalie. Have you ever taken your time ukakaa chini vizuri, ukasema, ukakaa chini ukauliza, "Mimi Angela ni nani?" Ama Angela, si kusema. Nikakaa chini nikasema, "Mimi Angela, mimi ni nani? Mungu ana kusudi gani juu ya maisha yangu? Mungu anasemaje juu ya maisha yangu? Mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa nani? Natembea, kutembea kwangu kuko aje? Kunena kwangu kuko aje?" Bwana Yesu asifiwe. How do I talk? How is my relationship with my workmates? How is my relationship with my neighbors? Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe wale Wakristo mpaka jirani akisikia, "Huyo mzee ama huyo mama, achana naye." Bwana Yesu asifiwe. Can other people approach you for assistance? Like, unasikianga mtu amejinyonga. Kwa nini? Hao watu, most of them, they lack people to express their issues to them. Bwana Yesu asifiwe. The word is telling us about heresies. I was looking at heresies. Heresies is a contrary thought. Yaani, ile kuongea kinyume na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Like mtu anasema, "Mbona haikuwa hivi, ikakuwa hivi?" Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusema like, kwa nini Mungu Baba yetu, lakini tunapitia mateso. Ukifikiria hivyo, your next move itakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Don't think contrary. The one tells us, no temptation will come upon us which is beyond us. Bwana Yesu asifiwe. Which is beyond us to handle. Bwana Yesu asifiwe. And the one tells also in John, God tempts no one. Bwana Yesu asifiwe. God tempts no one. Bwana Yesu asifiwe. If you are tempted, strive because God is taking to another level. Bwana Yesu asifiwe. Imagine somebody like Job. Kama Job angekaa kwa imani yake, Job angekuwa alipoteza everything. Bibi yake, venye alimwambia mtusi Mungu, angekuwa alimtusi na Job akakufa na story ya Job ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. But when we pass through waters, the Bible tells us in Isaiah, they will never overwhelm us. Bwana Yesu asifiwe. So when we pass through temptation in our workplaces, especially ladies, also nowadays men are in. When you pass through temptation, which when you look, you see here, if I'm not wise or if I don't have self-control, I'm going to get into a pit. Bwana Yesu asifiwe. In your workplaces unaweza pata maybe ni mkubwa wako ama if you are lady, maybe anataka kukuweka katika immoral acts. Bwana Yesu asifiwe. As a Christian, how do you react? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama because unataka hiyo job unasema, "Mungu utanisamehe." Bwana Yesu asifiwe. Do we have to swim in the sin because the grace is sufficient? Bwana Yesu asifiwe. So we must be wise and pray God to give us wisdom on how to overcome. Bwana Yesu asifiwe. The word tells us that because who is in us is greater than who is in the world, we are more than conquerors. Bwana Yesu asifiwe. So if God is in you, I don't see any reason as to why the temptation can overcome you. Bwana Yesu asifiwe. Be strong in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let's look at the fruits of the Holy Spirit. We have love, joy, we have peace, self-control, self-control, goodness, faithfulness, kindness. Let's look at self-control. How do we control ourselves? Bwana Yesu asifiwe. Umejipata in a situation that you need to make a decision and a wise one. Bwana Yesu asifiwe. How do we control ourselves? Umejipata in an argument with a non-Christian or somebody who is not born again. How do you control yourself? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living Lord. Let's look at Proverbs 4. Proverbs 4 and verse 23. The word says, "Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Put away from you a deceitful mouth, and put perverse lips far from you. Let your eyes look straight ahead, and your eyelids look right before you. Ponder the path of your feet, and let all your ways be established. Do not turn to the right or the left. Remove your foot from evil." Bwana Yesu asifiwe. I was looking and also thinking about our hearts, specifically my heart. Ni nini huwa tunajaza mioyo yetu nayo? Especially when we come to kind of music we listen to. Bwana Yesu asifiwe. Which kind of music do we listen? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiza secular music, soon unatenda the way those songs are saying. Because most of them, not even most of them, all of them, they talk about immorality. Bwana Yesu asifiwe. The videos in those songs, they are very immoral. So as a Christian, you can't afford to watch them.
You have to stay away from the things of the world. The one tells us in Colossians chapter 3 to look the things which are above. Bwana Yesu asifiwe. So, why can't you just buy your gospel music and listen, meditate about those songs? Bwana Yesu asifiwe. Especially to our youths. Tunasema we are digital. Bwana Yesu asifiwe. But the things we are watching, the movies we are watching, wazazi, the movies yenye tunaacha watoto wetu wa watch, they are very immoral. When they are with those phones, just do surprise checks and you will see they watch very many funny things. Bwana Yesu asifiwe. So let's be careful on what we fill our hearts with. Bwana Yesu asifiwe. Where we walk, tunatembea wapi? Bwana Yesu asifiwe. There is that verse which says, "Do not be deceived, God is not mocked." Bwana Yesu asifiwe. For what you sow is what you reap. Bwana Yesu asifiwe. Chenye unapanda leo ndio utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda maembe, si utavuna maembe? Kwani utavuna avocado? Bwana Yesu asifiwe. What you are planting in these days in your children, you will reap. So, better uwakazie. Teach them how to walk now they are young. And when they grow old, they will never forget. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa hata akipata wenzake wanasikiza secular songs ama wana watch those immoral movies, atakuwa anajitenga kwa sababu anajua mom or dad alisema tusiwatch na tusisikize hii. Bwana Yesu asifiwe. He will be a different person. Bwana Yesu asifiwe. Let's look at benefits of being holy. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 28:13. Project for us kindly. Benefits of being holy, we have a prosperity. If you keep yourself holy, you will prosper. Bwana Yesu asifiwe. The one says in Proverbs 28:13, "He that covereth his sins shall not prosper, but who confess and forsaketh them shall have mercy." Bwana Yesu asifiwe. If today you have examined yourself and you have seen that hapa na hapa nimekuwa nikienda astray, you better confess and come to the ways of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kwa dhambi. Userve Mungu hiyo miaka yote, then mwisho you lose your crown. Bwana Yesu asifiwe. There is no need. It will be a great loss. So today, just confess. Mwambie Mungu, nimekuwa nikifanya one, two, three, nimekuja leo. I pray, Lord, you may forgive me and start afresh. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe leo ni mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa mtu wa chuki, leo ikuwe ni mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kama imekuwa wewe ni mtu wa hatred, wewe ni mtu jealousy, leo ikuwe ni mwanzo mpya, waambie Mungu, nimekuja tena. Bwana Yesu asifiwe. I pray, Lord, you may guide me. Bwana Yesu asifiwe. And by that we will prosper. Bwana Yesu asifiwe. The second one is success. Joshua 1:8. If you keep yourself holy, you will get success. You will be successful. Bwana Yesu asifiwe. Here God is telling Joshua, "Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." Bwana Yesu asifiwe. If only you keep yourself holy, you will prosper. Because when there is this one in Deuteronomy chapter 28, from verse 1 to 14, it's talking about blessings. And these blessings will come if we obey God and we keep ourselves holy. Bwana Yesu asifiwe. The other one is inheritance, Revelation. Inheritance, Revelation 21:7 to 8. Revelation chapter 21, verse 7 to 8. He who overcomes will inherit all this, and I will be his God, and he will be my son. But the cowardly, The unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars. Their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Bwana Yesu asifiwe. In verse 7, inasema we will inherit and will be the sons of God. But if we fail, verse 8, it is telling us that the second death will be our portion. Ungependa hii portion ikuwe yako, mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. It's you to choose. By the way, nobody will tell you to go heaven or Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. No one will tell you to enter to heaven or hell. Matendo yako itakupeleka. Hata utaangalia uone hapa sitoshi. Unajipeleka mahali unatoshea. So let's examine ourselves. Bwana Yesu asifiwe. As we conclude, let's look at 1 Corinthians 9. 1 Corinthians 9:24. This is our emphasis on this. Do you not know that in a race all the runners run, but only one receives the prize? So run that you may obtain it. Bwana Yesu asifiwe. I would like us to read that one, all of us, kindly. One, two, three, go.
Do you not know that in a race all the runners run, but only one receives the prize? So run that you may obtain it.
Bwana Yesu asifiwe. Nani angependa ku obtain this prize? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunapenda to obtain this prize? Bwana Yesu asifiwe. That's why we have come today. Bwana Yesu asifiwe. That's why we have come today to tell God we desire to receive this prize, and we will get it, we will obtain it when we keep ourselves holy. Bwana Yesu asifiwe. If we exercise the word of God, if we meditate on the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Just examine yourself. Jiangalie tu vizuri. You can close your eyes. You can close your eyes, examine yourself. Maisha yangu ya wokovu imekuwaje? Mienendo yangu imekuwaje? The ones I've been uttering, how are they? Kutembea kwangu. Oh Jesus, have mercy on us, oh God. Help us to be holy as you are. Help us, oh my Father, to live according to your word. My Father, how we pray, Lord, you may help us, oh my Father, to run a good race. Oh my Father, to obtain the prize of eternal life. To leave away every weight in the mighty name of Jesus. Mwambie Mungu leo, navua kila mapambo yote, mapambo yote ya dhambi, mapambo yote ya chuki, gossips, mapambo yote ya usherati, mapambo yote ya idolatry, adultery, mapambo yote Baba, tunavua siku ya leo. Tukubalie Mungu, tukubalie Mungu. Tunaomba kibali chako, neema yako Baba, in the mighty name of Jesus Christ. Tutavua pambo yetu,
vitu vyote vya thamani kwetu.
Mioyo yetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako,
Kila uzito wowote Baba, tukutue Baba. Make us worthy, mighty Father, to be in your presence, O God. In this race of faith, O Jehovah, help us to run a good race, O Baba. Help us, O my Father. Help us, O King of glory, Lord. Help us, O King of kings. Oh my Father, enenda nasi. Enenda nasi, Bwana wa mabwana. Tujaze Roho wako Baba. Tujaze Mungu na Roho wako Baba. Tuongoze katika kila jambo. Katika mawazo yetu atuongoze, katika kunena kwetu atuongoze, katika jina la Yesu Kristo. Pokea Baba sifa na utukufu Jehova. Watu wako hapo Baba. Baba, wanatamani watembee Baba katika njia zako. Their heart desires, oh my Father. Ondolee kila uzito, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala maisha yetu, maana wewe ni Mungu na hulinganishwi. Katika jina la Yesu